Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado Mange Kimambi anashambuliwa kweli kweli baada ya Faiza Ally kuwa amesema kuwa Mange Kimambi ndo chanzo cha LEMUTUZ kuweza kufariki dunia. Watu wameweza kumshambulia kweli kweli Mange Kimambi, lakini watu wengine pia wameweza kusema kwamba Faiza Ally kila ambacho amekisema sio poa, kwa sababu hapaswi kuhukumu yeye, ila Mwenyezi Mungu ndo anapaswa kuhukumu. Faiza Ally kamposti Mange Kimambi na kumwambia kwamba leo naona Mange Kimambi utafurahi sana LEMUTUZ kufa. Wewe dada ni muuaji, bullying zako ni kubwa sana kiasi inabidi uwe jasiri kuvumilia. Kushindana na wewe na bado mtu akasimama tena sio rahisi kabisa. Inawezekana wewe unaona kitu rahisi, inawezekana wewe unaona raha sana hizo bukubuku zako, lakini zimejaa laana na maumivu ya watu, machungu, kushusha heshima zao na kuwadhalilisha. Naamini wengi wamekosa amani, wamepata depression, wengi wamekufa kwa ajili yako. Insha Allah kifo chako kije kiwe kibaya, alafu ufe au sifa haraka haraka, yani kabla hujafa uzalilike kama ulivyodhalilisha wengine. Najua utanitukana, utatafuta vya kutafuta, lakini niko tayari kupokea. Ila ukweli wewe ni muuaji, sio mtu, na wote wanaokusapoti hawana akili, wana roho mbaya. Anasema itakuwa wengine ni wajinga na wapuuzi. Naamini watu wenye akili zao timamu na maisha mazuri na hawawezi kabisa hata kucomment kwenye peji yako, labda wenye nidhamu za uoga wanaokuogopa na mahaters tu. Wewe Mange Kimambi ni muuaji namba 1 Tanzania mitandaoni. So baada ya kusema hivyo, yakaja akasema kwamba anasema rest in peace, Mwenyezi Mungu naomba mpokee LEMUTUZ mja wako na umfutie dhambi zake zote, amin. Kasa kwamba najua Mange Kimambi hawezi kurudi Tanzania akiwa anapumua kutokana na jinsi anavyoumiza watu wengine wengi kwa kuwasingizia ili apate pesa, lakini nawaambia auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Atadhalilika huyu na maziko yake sidhani kama yatakuwa ya heri. Inaweza ikawa ule msemo wa machalii wa chuga, tumechimba kaburi futi 11 ili asifufuke kabla yetu. Anasema kwamba na watu wengi watafanya sherehe zao watafanya sherehe kuliko zile zilizofanywa kwa mwenda zake. Kiufupi taifa litafurahi. Yakaja akasema hata watoto wake hawatakuwa na amani cause walishakuwa poisoned kisaikolojia. Watu tunasahau sana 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 kuwa life is too short. Kumtolea mtu maneno mabaya hata unapojaribu kuweka mambo ya mapatano yakae sawa. Kwamba kumtolea mtu maneno mabaya hata unapojaribu kuweka mambo yakae sawa, kifo kipo kwa ajili ya kutufunza, lakini sisi wapi? Anasema Mungu tunusuru waja wako sie wenye akili za kujisahau. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ni muuaji haswa, anasema kwamba haogopi. Anasema kwamba lakini Mungu atamlipia. Yakaja akasema kwamba amefurahi sana LEMUTUZ boma ye boma liwaza. Anasema kufa. Anasema kwamba anahisi huko aliko atachinja kuku ale. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba yawezekana zile SMS za watu wake alizovujisha Mange Kimambi ndio chanzo. Anasema maana mtoto yule wa kiume alimjibu vibaya sana babake. Du, anasema jamani, Mungu ampe pumziko jema. Kiukweli kuna makosa mengi sana tuliyafanya kwenye ujana wetu, lakini mtu akikaa anakumbushia kila muda. Kama una moyo mdogo lazima upatwe na kitu kibaya, maana wewe mwenyewe unajutia, hautaki hata kukumbuka, lakini mtu anafanya fimbo kwako na umesha kuza watoto. Yaani unaweza ukajiua kabisa hata bila kujali. Yakaja akasema kwamba unavyosema ni kweli, wanaonunua umbea akili zao kama za Mange tu. Anasema mimi na akili yangu timamu, buku yangu haiwezi kwenda kipuzi hata kama ni ndogo. Mungu amrehemu aliyetangulia, na hapa akija kuposti hawezi jilaumu, atafurahi tu. Yule ni mdogo wake ibilisi kabisa. Akaja akasema na mtu akifa laana ndo zinaanza kumtafuna yule baba alikuwa na fundo kifuani kuhusu huyu dada. Yaani da alimchafua babu wa watu sana tu. Kwa sababu kwamba dini zote zinasema ficha aibu ya mwenzio kama aibu yako. Mshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuwa namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuwa Mange Kimambi app, na Mungu anisaidie nisiwe huko.
Maana kujiunga Mange Kimambi hapo ni kujumuika kutoa aibu za wengine, ikiwa hata mi pia ni binadamu na zinanikuta aibu kama hizo. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu atunusuru tu, atupe mwisho mwema inshallah. Mwingine pia akaja akasema kwamba na kuna watu wanalipa kabisa hela kwenda kuangalia watu wanavyodhalilika. Da, ni huzuni, Mungu aendelee kutushika. Anasema kwamba mwingine anasemaje? Anasema yani da kaka wa watu akajifia, huyu sio mtu wa kawaida. Mange Kimambi, Mungu anakuona. So hapo unaweza kuona kwamba watu wanasema Mange Kimambi ndo amehusika asilimia zote. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi haangalii hata mtu aliyemzidi umri, huwa anaumia sana anapomdhalilisha mtu mzima kama mzazi wake, ili mradi tu apate pesa. Kwa sababu kwamba kwani hamjui kuwa kwa uongo kwamba kwani hamumjui kwa uongo. Anasema kwamba akiamka tu utasikia akapokea kwa masikitiko, walikuwa ndugu na matusi, kwamba na matusi ilikuwa ni mambo ya mitandaoni tu. Mange Kimambi atakuja kwamba atakuwa alikunywa maji machafu, amekalia chuki tu siku zote. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema hiji, anasemaje, mwacheni huyo, akishindikana naye ana mikosi. Huyo alikuwa anashindana na LEMUTUZ, leo LEMUTUZ kaondoka, wewe naye unataka kuanza ligi naye. Anasema kwamba akiongea kitu usijibu, yuko mbali na hasikii wala kwamba hasikii wala kuumia kwa chochote. So unapomjibu maana yake ni kwamba unataka tu kuendelea kumpa sifa na watu wana react kweli. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na zaidi pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.